Ni mwanaume mgeni. Pole sana mtoto wangu. Mbona ile bunyumba iko ya kubakia amo ile?
Mama, bunyumba bunanishinda, naamua kutoka mama yangu.
Vrema.
Mie nilishagonga poto mama.
Ulishagonga poto kweli. Bengine biko wanaolewa mzuri. Mimi naona benzako biko wanapita wanapendeza. Angalia wewe kisu unavala juu ya nini lakini? Mbona nikaoneo hii?
Basi njo hali tu, njo hali mama, njo hali. Ona kweli nilishikaza nikafula.
Hapana.
Mama ulishanifundisha usafi, hata kangoka na chuya nishikaze kufula.
Ndio nasema. Ndio. Da.
Basi nilishikaza nikafula, lakini
Ukafula na njoo navala. Mimi naona manguo inatakata lakini hata kama haifanane ya fete. Karibu mama.
Karibu mama,
Jambo sana. Ah, tuko tu hapa basi mtoto wangu tuko tunaongea naye hapa juu ya Lewi Marse. Ah, mtoto wangu anateseka, haiko munyumba hii. Mimi nilipana mtoto wangu, mimi najua kama naye anaingia mubunyumba sasa anakuwa na mwenye atamgaramia juu mie mama yake. Nikishapatia mwanaume mtoto mimi na yeye ndio anakuwa baba, anakuwa mama. Sasa anakuwa na shida la kunivalishia mtoto Lewi Marse. Ah, mimi niko tu naona tu mtoto wangu asibaki mwile bunyumba. Arudie tu hapa baki na mie juu mimi nasikia mimi nachoka. Kila siku mtoto anaanza kalia kila siku. Na leo Lewi Marse mtoto iko na huzuni. Beza wote biko wanacheza.
karibu mugeni. Vrema, bunyumba hapana, bunyumba nilishafanya yangu yote, papa hanikonsidere hata madharau mingi kunionelea sana. Basi na mama nirudie kwa mama.
Pole sana rafiki yangu, pole sana. Mungu akutie nguvu, Mungu akutie nguvu na uendelee kumtumainia Mungu atasaidia. Lakini mama mbo mie kabisa selongi isi mie nasikia uko nashauria mtoto mie kabisa sawa mzazi mwenye,
Sawa.
Karibu mugeni.
asante, sawa mzazi kabisa mwenye nilizala batoto na batoto wengine biko nje bafie, uko mama mbaya, hawezi shauria mtoto vile. Unajua mtoto akishaenda nje kwa watu anakuwa mfamilia ingine, na kama anakia kulilia magumu, unapasha mtia moyo, unamwambia avumilie, vumilie kila kitu.
Ndiyo.
Mtu mwenye anavumilia ndio anakulaka matunda ya kukomala.
Uchungu ya mzazi mama, mtoto anatokaka mbali.
Ndiyo, ndiyo,
Siwezi penda nioleweshe mtoto kisha mtoto aende sumbuka.
ndiyo. Lakini dada, mimi naweza kushauria hata kama haiko ndio nilikuzalaka. Mtoto mwerevu anasikiliaka mfujo. Ndiyo, bunyumba inakuwa kuvumilia. Mimi hapa niko na 32 ya mariage, haiko kusema kama kila mwaka mimi nakuwa na raha. Kila siku mimi napataka chakula mzuri, wala mimi napataka nguo ya kuvala, wala doke niko na kila kitu mnyumba. Hapana, ni kuvumilia. Ndio maana mama, kama nasema kwa mzazi mbaya, utanisamee, lakini unapaswa mwambia mtoto wangu, mtu anavumiliaga huyu bwana apartiri ya kutia magoti chini na kumwombea Mungu anaweza kubadilisha, ataacha kukunywa ile pombe, ataacha marafiki babaya apartiri ya sala.
Antuka iko saa kabisa, nilikuwa tu siwe nilikuwa nawaza nime, lakini unanipatia tena akili, unaniongezea tena maarifa ya mingi.
Ndiyo, ndiyo mama.
Kumbi kweli niko natajiwia mtoto na niko naona. Lakini dada, unaombeaka wapi?
Mie niko wa Eglise Katoliki.
Uko Eglise Catholique juu mimi nakuwaka samwa niko mu CFMC, samwa mimi naenda mu Eglise de Reveil, samwa mimi naenda manake niko tu sa vile kopo akose na njo kuzunguluka na kose njo maana mimi napungukiwa na mafundisho.
Ndiyo. Zunguluka zunguluka tu. Ndiyo kabisa, pole sana.
Sasa mimi nasikiaka sema unakuwa na magrupe mingi mu Eglise Catholique.
Ndiyo, ndiyo, tuko na grupe mingi za sala. Bo mimi nazoea kusalia Mazoldi House.
Mazoti House.
Ndio fasi yangu ya sala.
Okay. Ndio.
Tuko na grupe mbili za sala kabisa zenye zinasimama zina kazi. Renouveau Charismatique Catholique na Mouvement Sacerdotal Marial. Ukiingia mwa zile grupe mbili, mama, utafarijika, utashiba roho sawa vile na mwili.
Okay.
Kuko sala za kila namuna, na mtoto wetu tukimwonyesha ile njia ya kuingia pale kwa Mazoldi ya nasalia pale, ataridhika na tafarijika
Okay. Ndio.
Mama, shauri ya mugeni tuikamate namna gani?
na.
Tutekamata juu mimi nishasikia kwanza anatuambia.
Niambia groupe mbili, Mouvement Sacerdotal Marial na Renouveau Charismatique. Sasa Mouvement Sacerdotal Marial banakuwaka na devotion gani?
Devotion ya Mouvement Sacerdotal Marial ni manake ni watu wenye bana sala yabo zaidi yenye tunasalaka mule ni chapelet, na chapelet iko na nguvu.
Eh, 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 iko na nguvu.
Chapelet nakuwaka na nguvu sana. Unaona Mama Bikira Maria alikuwa mwanamke mzuri sana, njoo wa kwanza mudunia, alikuwa na qualité zote za mzuri.
Okay. Eh, ndiyo. Okay.
Kwanza kubuyana, njoo wa kwanza mudunia, hakuna mwanamke mwingine nyuma yake.
Asante kabisa. Asante kunijenga kweli.
Yeah.
Sasa charismatique nao uko na devotion gani?
Charismatique namo kaingia mkarismatiki, utafunzwa gisi ya kualika Roho Mtakatifu.
Mm.
Donc sala za nguvu
Okay. Kabisa.
Mama, tulikuwa tunakosa Roho Mtakatifu.
na mafundisho mingi sana iko mrengo wa karismatiki.
Kabisa.
Ukiingia tu mara moja hautatokaka tena.
Kabisa. Tunashukuru sana bandugu, tunafika mwisho ya skeche yetu. Tulipenda tena kuonesha kama sisi wamama ndio tunapasha kuwa mfano kwa watoto wetu. Mtoto anakuya kulilia pembeni, we mama iko njo tena utamuderute unambeba mjia nyingine. Wewe ndio unapasha mwambia avumilie. Na tunapana mashauri siku tulipata pana watoto kuba bwana, tunapatiaka mtoto shauri, tunasema kule kwenye ulienda uzale baba, uzale mama, si ndio? Kule kolienda wende ujenge, juu huku nyuma hauna tena nafasi. Amen. Na vile vile mtoto naye sana ingia mubunyumba anapasha tulia. Bwana kama hana anamkubali vile na anamheshimia juu baba ni kichwa cha jamaa. Manake saa vile alifika mubunyumba na anakuta bwana hana vya kumpatia. Inawezekana ule bwana kwake na kitu, lakini anamkondane bure. Na kama bwana ni wa mkono mgumu, pokea yeye vile. Vile ndio Mungu alipenda kupatia ule bwana wa vile. Utabakia tu kumagoti saa vile mama Eme alisema, ni kupiga magoti na kuinua ule bwana mikono ya Mungu, na Mungu